Kutuma Mungu akasema, ulienda na umetekeleza, umeangamiza Waamaleki wote, neno wote umefuta. Sababu nasikia sauti nyingine hapa. Na ndiye anajitoa Sauli, anasema watu waliamua. Watu waliamua wajiandae kwa sababu ya wewe kuja, utaanza ile kawaida yako. Hadi zawadi, sadaka na lolote. Kwa hiyo waliweka kondoo wazuri wazuri, wameweka ng'ombe wazito wazito, na ndio hata saa hii ukisema tutoe wawili tuchinje. Inawezekana Samueli alikuwa na njaa, sababu safari za siku hizo ilikuwa lazima unatembea mwendo mrefu. Inawezekana angekula lunch kwa Sauli siku hiyo, lakini kwa sababu ya ujanja na ugaidi na ukora, haleluya, inawezekana Samueli aligeuka na kutafuta mapera njiani na kulishwa na Mungu kwa mbinu mbalimbali. Afadhali hata kula chakula cha mtu ambaye hamjui Mungu, mtu ambaye hajasikia neno la Mungu, sababu yeye hajapuuza lolote. Bwana asifiwe sana. Hajapuuza lolote, lakini aliyesikia na akagaidi, hata meza msishirikiane. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Nimekuwa juzi, mama amefundisha hapa mara nyingi, siku ya mavuno hata alifundisha. Mtu analeta gorogoro mbili, anasema hiyo peke yake ndio nilipata. Sasa mchawi wake ni nani? Mwenyewe amejiroga. Angesema ukweli. Kumbukumbu la Torati 14 hata 26 inasema siku ya kupeleka mavuno, zaka ya mavuno, enda na umwambie kuhani ambaye atakuwepo siku hiyo habari ya vile ulivyopata shambani. Haleluya. Lakini kuna watu hata juzi walipoleta walisema ni hiyo peke yake, erure mukunda kutua enyewe ubile kata hesabu yako wikaluha sisi ya mali yako likuwa kutua wambalo kulie na mikunda chochiosi lwano rero kutua apano utako bulamu bakano mundu ndi wa rero na akalakia mwing'ombe ta kata ing'ombe iyo na ine itako kwakisho lamo kutua sija iyo mwene wabona kutu kutua pano atusitako mundu wewe ng'ombe uletawe sitira kama kaino sitako ulei sitako mundu atanga sia kutua mundu atanga sia sina kutua. Bwana Yesu asifiwe. Kala ng'ombe zile kata na kama mache. Kata kabla mache na bulwale kutu na kusulula makanda na kafanye kashile ndilo chinga. Sita iyo mwene wabola iwe olango ulanga mukunda sina kutua. Haleluya. Nimanyanga huona roho mwami atia singalia tia Samuel. Eyo bolangani mikorokoro chibili butua ne ura esauti ilolanga muso. Imoni ya Nyasaye imanyisinja Samuel muso. Singalola sele mama guni. Kata sana ekumeta welini. Imoni ya Nyasaye imanyisinja omukhala bali wa Nyasaye. Onyala okurera khubwali mukorokoro singa. Lakini mukoko wa mama waborere niwinya ligunia. Mana wafaule onyala okhuyinia sadaka makumbusho. Ligunia lilamba lakini khubwali wa Nyasaye mukorokoro singa. Kwani kata nola li Nyasaye mundu wa kawaida sonda wa imala. Buno ino undi ounyala okhulya okhuyomba sie ureranga ifula. Sie ureranga obulindi bweshiro shiosi. Ese wananga obulamu meana amani. Oundi aloka undira murwe. Mwami etonge sana. Kuna watu nilishawahubiria. Na hii pia leo nikumbushe. Haleluya.
Haleluya.
Kuangamiza Waamaleki. Sema kuangamiza Waamaleki.
Kuangamiza Waamaleki.
Kuangamiza Waamaleki.
Kuangamiza Waamaleki.
Silaha ni kutii kuliko dhabihu. Bwana asifiwe sana. Kuangamiza Waamaleki, tuseme
kuangamiza Waamaleki.
Silaha ni kutii kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii roho ambayo inafanya ndio tunataka. Bwana asifiwe sana. Lakini anatoa 2,000 hiyo ili hali alistahili atoe 10, sababu alipata 100,000. Amejitahidi kutoa 2,000 kwa sababu tu ashinde walio hapa ambao hutoatoa 100 moja mbili mbili. Yeye amefanya tu bidii kushinda watu. Bwana asifiwe sana. Lakini kama ni katika hesabu kamili, na ile 100,000 alistahili atoe 10,000. Semeni 10,000. Kisha anapofika mbele ya mtumishi wa Mungu ama madhabahu, anasema nimetoa vizuri. Amen. Na anatoka, hata ikiandikwa na karana, anarudi akisema mimi hakuna mwingine, hata niliangalia hiyo list hakuna wa kufika kwangu. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Sauli alivyomwendea Samueli. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu, nani kama mimi? Kama ni kutii amri, mimi nimetekeleza vile ulisema tu. Najaribu kumfunga masikio na kumfunga macho na hata kumfunga mdomo. Haleluya. Nataka niulize na mnijibu. Alifaulu? Alifaulu? Munyola. Nimefanya vile ulivyosema, ati Mungu amekuambia hiyo amri nimetekeleza, na mimi naona hakika nastahili baraka zote ambazo umekuja nazo. Ubarikiwe kabisa, sababu najua umekuja kunibariki mimi ambaye nimefuata amri. Amen. Hii kelele yote ilikuwa isikiki. Samuel anamwambia hiyo unasema ndio hiyo nasikia, na hii ingine ambayo unasikia inamaanisha nini? Sababu kulikuwa na petition. Sema petition.
Petition.
Sema tena.
Petition.
Wapendwa, kinachoitwa petition ni rufaa, appeal. Ya kwamba leo hii kabla mjaendelea mbele na Agnes Ambasu, msikie sauti ile ingine. Bwana asifiwe sana. Msimwangalie tu amekaa hapa na kuvaa kitambaa kizuri, anakaa kama malaika. Hata amefanya bidii kukaa laini ya pili, alikuwa anataka kukaa laini ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Hiyo yote amejitahidi kivyake, lakini fungua sikio kwa ile ya pili uone. Haleluya. Mimi nimewahi kuona watu wanaingia kanisani wanafanya uombezi tukienda huduma, lakini nyumbani kule wametoka, waliwacha wamechapa mabwana. Na tabia hii ya mabibi kuchapa mabwana dunia hii imekithiri sana. Sijui hii anointing inatafuta nini na inafuata sana Wakristo. Unajua wewe mama umeomba sana mpaka mzee ametulia, amepunguza matendo. Sio ruhusa na wewe utainuka na karate, hapana. Yeye akipunguza na wewe punguka zaidi. Bwana asifiwe sana. Kisha unapewa nafasi, ombea huyu ambaye anasumbuka ndani ya nyumba yako. Baba, pepo ya kusumbua nyumba na alipiga mateke ile nilipiga bwanangu, katika jina la Yesu ishindwe. Bwana asifiwe sana. Ninyi mnacheka tu, lakini sikio la pili ama jicho la pili huwa linamulika historia yako ya jana kabla ya leo, na linaweza ona kesho hata kabla ifike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimewaambia juzi katika kesha ya kwamba zamani za vile ninavyosema, watu waliogopa Mungu na mali ya kanisani ilikuwa inatisha kweli, lakini siku zimefika ndani ya kanisa lenu hili, mtu kula sadaka haimshtui. Bwana asifiwe sana. Wakati wanatoa ripoti ya kwamba hii zilikuwa shilingi 2,000, sikio la pili linasema zilikuwa, sema ukweli. Kisha ukisema kidogo watu wanakuchukia, wanakuachia kanisa. Waacha kanisa, enda. Pole ndio kufiwa. Ja pole kinaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama makaa ya moto, inastahili ipite kwa mkono wako haraka sana kabla haijatulia itakuchoma. Abamanyire ombei ulia Saulo ulia. Msata wako alimwilo. Mwami etomyo sana. Shughuli ne fabera ka umwene wa hola. Ne akalo na kokani. Mutie Rebeka musiri mamula jeshi mubula ta. Na babore mundu mano. Mukanisa ilera. Hono ndakakesa roho ni balanga katanda kumanyire lakini anametanga ko mwika kwa 2023. Kama kutakuwa na hiyo roho, watu watapata kichapo cha Kisaudi. Bwana yetombe sana. Kwa ujumbe ndio huu ya kwamba wewe utahakikisha unatembea vizuri na ripoti yoyote unapopeana hapa madhabahuni. Haleluya. Peana ya kweli na ukigeuka jishuhudie ya kwamba hakika yale umesema ni kweli. Hata fungu lako la 10 wacha kuibia Mungu. Mungu ana jeshi la kutosha. Hati unapenya hadi ndani ya yaliyostahili kuja hapa, hati unachota kidogo. Wewe ndio utajichota kichwa, itapatikana imeenda. Bwana asifiwe sana. Hatukutishi, hatukutoe. Kutoa ni moyo. Haleluya. Lakini kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Hiyo nayo uweke ndani ya hiyo moyo. Kabla ya kutoa hiyo pia weka pale. Ndio ikusaidie utakuwa mwaminifu au mkora. Haleluya. Sababu madhabahu ina sikio la pili. Kila unapoenda pale, kinachoonekana ni kidogo na kisichoonekana ni kikubwa. Heri kile ambacho hakiko hadharani kikuzungumzie wema, utapata amani na utapona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila wakati tumeenda uinjilisti, na mimi nimefundisha wainjilisti mara nyingi. Nikwambia ikipatikana umeenda kutembea katika boma la mtu na kuna kitu pale unapenda. Haleluya. Hatujatuma wewe uende ukusanye. Hata Yesu anasema usibebe mfuko. Bwana asifiwe sana. Kitu tumewahi kuwa hapa ndani ya hii miaka tunazungumzia 22, si namna hivyo? Tumewahi kuwa hapa na wainjilisti ambao walipelekwa huku, tukifikia wanarudi eti walitembea mahali ambapo walipewa vya kuja kusaidia huduma, sababu wamekaa hapa siku 5. Kumbe vingine ni private. Inaitwa private token. Sema private token. Anaambia watu ya kwamba hii weka huku, hii weka, nilibarikiwa. Unajua uinjilisti ni mzuri, nimeenda kesho anakuwa mstari wa mbele. Hii uinjilisti naendanga wapendwa. Mimi natoka huku kama nimebarikiwa. Na kumbe ni kudai. Hii marako nimeingia mahali hapa, miguu ya Bwana, miguu ya watumishi wa Bwana imekanyaga hapa. Tusitoke bure. Na akipewa alete kanisani. Inakuwa ni yake. Bwana asifiwe sana. Mama mmoja nyinyi mnamjua kutoka hii grupu ya Judea. Siku hizi inafikana karibu kutaja jina lakini nazuia. Bwana asifiwe sana. Wale wanamjua, mmewahi kumtembelea na mafanikio kiwango gani? Bwana asifiwe sana. Kazi ni kutembea makanisa, hapa ni pabaya, niende. Hapa ni pabaya, hapa hakuna upako, hapa hakuna roho, hapa mimi mwenyewe. Siku moja akalifanya sasa. Yeye ndiye anastahili kuwa uhasia huko alienda. Watu wakamuuliza, na unafikiria sisi tunafanya nini hapa? Kama ni cheo, sisi ndio tunastahili. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananipata? Hii roho huwapata watu hata wakiwa hapa. Kwa hiyo hata wewe inaweza kosa kukuhurumia. Kilichoko jihadhari isionekane ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Disemba imekuwa na watu wengi, tukawahubiria mara kwa mara, na nilipokuwa nikifungua mwaka pale Manyunya tarehe 1, hii kitu niliwaambia watu, nataka niwaambie hapa pia. Amen. Wale ambao mtaenda kule mnafanya kazi na wengine wameenda, nilisema hivyo. Amen. Amen. Chukueni namba za wachungaji muwapigie simu. Ni vibaya sana kuwa kule unakokaa, hata kama ni Isibania, hata kama ni Omodini, hata kama ni kule Lodwar, na mtu akikuuliza, hata ukiingia huko kanisani, mtu asimama akuulize, nimependa kuongea na mchungaji wako, hadi bado unapiga piga hivi kona kona. Hapana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kanisa la BBCM tuna neema, tunaiona na tunajivunia Mungu wetu, hatuogopi mara zote tukiongea habari zake. Haleluya. Watu ambao Hulemewa sana na mizigo kiasi ya kwamba wanaenda mpaka hata kupatikana na shida kubwa. Ni watu ambao hawaingii kanisani. Nabo babola balamiranga mbani, balamiranga mbakhasi, nomba balamiranga mbasatsa ba. Mwami yetomwe sana. Nataka nikwambie, chukua hatua ya kibinafsi kuwa connected na madhabahu pamoja na kuhani ambaye habari zako anastahili ajue, anaziwasilisha kwa Mungu. Sababu hata kabla ya wewe kuja, inawezekana yeye hupewa habari zako. Yawezekana Mungu anamwambia anafurahia ya kwamba amekuita wewe kuwa Mkristo. Yawezekana Mungu anamwambia anajivunia wewe kuwa mwimba kwaya. Bwana asifiwe sana. Na pia inawezekana Mungu anamwambia ninajuta, hii kanisa hata huyo hangeingia. Isipokuwa tu ni mama yake hangekanyaga. Isipokuwa tu ni bwana yake hangekanyaga. Isipokuwa, inawezekana ikifika kwako Mungu anasema anakuvumilia tu kwa. Nataka ieleweke ya kwamba connect yourself to this altar. Ikiwa ndio madhabahu ambayo inatoa dhabihu zako. Bwana asifiwe sana. Januari, Februari mpaka Desemba, uwe na habari kuhusu yanayotendeka na uhusike kinamna, hata kama ni kimaombi, ya kwamba ikitokea jawabu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe atakuhesabia sehemu, lakini tutakapokutana ile baadaye. Bwana asifiwe sana. Hatutaki tukudanganye, tutatosheka na mkono wako wa kusheki, sababu tutakuwa tutashekiana mikono, naye sauti ya pili inatuambia huyo naye hata vile amekufikia anashangaa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananisikia? Nilipokuwa nikiendelea pale Manyuria, tunajenga huko. Tunajenga wapi? Huko. Tunatamani mabati 200. Juzi tumekuwa hardware, wakati tumeenda kutoa mwili wa mume wa mmoja wetu hapa, tukauliza hapo kwa Kabaka, tukapata bei haitishi vile tulikuwa tunasikia. Tukiangalia pesa ambazo zimepatikana huko, katikati ya 200 mabati, hizo pesa zinaweza tosha 160, mabati 160. Kwa hivyo 40 zinaweza patikana tena. Bwana asifiwe sana. So nilikuwa nikiambia wale wanaitwa wana wa ile kanisa, ambao wengine tutaitwa tuende tuweke watoto wako, tutaitwa tuende tuzike wamekufa, mpaka hata unapata introduction ati huyu ndiye anakuanga mtoto wangu wa kwanza. Huyu ndio introduce kumulao. Mwami yetomwe sana. Nyanga ndabala khandi milambo chene chiunyanga obubi. Khandi mwenjeje khwabakambi kata sina munjungusinje shemulanga mbetanga time yokuchungusia obwene. Lwa bali bushira obwene obulayi shibwana nakhaimbe wanje ta. Sembe tata nendo khwekhonya okhwinya makokha kakhwilile mwitala. Otonye nolama. Mwami yetomwe sana. Saino omwana mulale kungo wafu, ndobere otomura wafu. Mbole mukambi weka yeye wafu, mimi naenda Mlwanda sababu kana ndesa mwana mwene namumanya. Mwami yetomwe sana. Na mambo ya kushuhudia uongo, hata sisi tunaweza kuwa hatarini. Ya kwamba tunasema mwana uno Mwami Nyasaye, shiruishi ya kabili. Nyasaye arebanga no mwana mwene lali wo buheyi. Omanyire oriena no ukhoyere okhureba wafu. Mwami yetomwe sana. Wibundika ta khumundu okhurakho wafu. No mundu mwene akhabungwa nende Nyasaye kata amalwe. Nola chunga ta iwe omukambi no mundu mwene lichonde shina. Kwa hiyo sisi nasi hapa tuambiane nini? Bwana asifiwe sana. Baada ya hayo yote hapa tuambiane nini? Wacha nikupe answer ya kwamba wewe unayeweza kutoa yote, hata waliotoa ushuhuda leo tunawapongeza. Lakini sauti ya pili unajua ilikuwa inatuambia nini? Haleluya. Kwa hivyo kile ambacho hujui ulifikiria ulificha, nataka nikwambie tulikielewa kuliko ushuhuda ambao umetoa. Bwana asifiwe sana. Esho bisre na shonisha kuruto kuyomba sio maisha. Habula shughuli no kuepe shingalenda abantu waepata. Habula nyange Kenyakhanga ochibe eshifune ni shina shopara nga wakhebisa. Kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Bwana asifiwe sana. Kutii ni bora kuliko salamu. Kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora kuliko nyimbo. Kutii ni bora kuliko kucheza mbele za Bwana. Kwa hivyo wote mmeitikia mwito na mkachukua hatua ya unyenyekevu, labda mngeponya nafsi zenu. Lakini kwamba mnafikiria nini wajanja? Basi wajanja wenye hekima ndio wale Mungu anageuza kuwa wajinga kabisa. Nataka nikwambie, Sauli alilia wakati Samueli amemwambia, kwa sababu wewe umefanya dhambi na dhambi ile umefanya unaenda kufa. Haleluya! Sababu ugaidi ni sawasawa na uchawi. Kwa hiyo Mungu amekukataa wewe usiwe mfalme, na ameamua anaenda kujichagulia, amekwisha kujichagulia mfalme mwingine atakayechukua nafasi yake. Sijui mbona mtu na mbona roho ya mtu haigonge gonge. Kama kali inaweza tangazwa leo na sasa hivi ya kwamba hapo ambapo umeketi Mungu ameshakuondoa na kuna mwingine anakuja kukaa pale. Shoshi tu kama. Mwambie tume sana.
Amen.
Yaani chuma chako kimotoni. Mungu ameshaamua kauli hatima yako ya kwamba hakutaki hata mwaka huu hautamaliza. Bwana asifiwe sana. Shoshi tu kabono bashinga Sauli. Saulo yalira chakubona Samuel mbera nditwane umanyire abantu. Sauli amala amenyete mike mingi. Munguranga. Kama kanisa pateni hii ufunuo. Sauli mwisho aliishi tu miaka mingi. Isipokuwa aliishi maisha ya kuhand over. Mungu alimpatia handing over ambayo ilikuwa smooth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Echiro kubola kwe ndio lundi tawe Nyasaye wa hambole babole. Kandi yesu kanaona urata siye. Amen.
Amen.
Nyasaye alimpatia Sauli handing over smooth. Sababu alipoenda kutafuta yule ambaye atachukua nafasi yake, alimchagua mtoto mdogo Daudi. Amen.
Amen.
Which means by the time Daudi atakuwa ametoshea kutawala, Sauli amalizie ofisi hata akitaka kukula akule zaidi na atoshe. Hata hizo ng'ombe akule zaidi ya shibe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kote nyako ni Mungu. Mungu ni. Amen. Mungu anaweza kufanyia vile alivyofanyia Sauli. Amen. Atachukue leo. Haleluya. Akuongeze miaka. Ufurahie yale ambayo umekusanya. Haleluya. Ufurahie yale ambayo umekusanya. Ushibe. Na hata kama una watoto waelekeze, hata upeleke college wamalize. Nina ujasiri wa kusema hivyo sababu nyote mnajua wakati Samueli anaenda kutawaza kuweka mafuta kwa Daudi, ilipatikana Daudi hata baba yake anajua ati huyu mtoto mdogo hajatoka. Lakini by the time akitosha, mtoto wa Sauli si alikuwa amemaliza university?
Ndio.
Na waambia mahali hapa, haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu ya ugaidi na ujanja na kiburi na kutokutii. Haleluya.
Haleluya.
Mungu inawezekana ametangaza hakutaka, lakini kwa sababu ya neema ambayo ni pendo, alipenda ulimwengu kabla hawajakuwa watakatifu, amesema umalize mambo yako pole pole, labda mtoto wako ndio atakamilisha ndoto zile ambazo uko nazo. Bwana asifiwe sana. Lakini huyo mtoto Mungu amekupa nafasi umulee vizuri, umfikishe mahali ambapo atakaposimama atatetea utukufu wa Mungu. Kwa hivyo wote kama Sauli, wapendwa, tukisikia habari kama hizo, heri tungeteremka na kulia, sababu Sauli alilia mbele ya Samueli akasema ni watu waliofanya, akaingia katika makosa. Bwana asifiwe sana. Lakini miaka ambayo alipewa kwa handover ilitosha yeye kukamilisha mambo na miradi. Nataka niambie mahali hapa mtu ambaye hata sasa akiona ni mgonjwa, hata kama wamemwambia kwa vipimo vingine hatapona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kweli ni ukweli, hutapona.
Lakini Mungu anaweza peana muda wa kutosha ukamilishe yale ambayo unalilia kwamba upewe nafasi ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwisho utafanya handing over kwa watoto, uwaambie makosa yako ndio haya, uwaonye nao wasiingie njia ile ile ulitembelea ambayo ilisababisha ukakatizwa maisha kabla ya haija kutosha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa wewe unajiona leo ni wewe Sauli wa leo ambaye umefika wachungaji mambo mengi, lakini umetambua ati Roho anawaambianga maneno, unaweza ingia mbele za Bwana na kulia. Yawezekana Mungu atasikia hiyo sauti, akuchape kiboko ambacho hakitakumaliza mara moja, na akupe nafasi ukafurahia yale ambayo moyo wako ulikupelekea, ati unaweka mazuri mazuri, akupe ruhusa ushiriki. Simama kwa miguu yako miwili. Wapendwa, kila neno la Bwana linapoteremka kwa masikio yangu ya kwamba nisimame mbele ya watu niwaambie, mimi hutangulia kujiuliza, yawezekana Mungu hata si watu ambao umetaka nipelekee neno hii neno, hata mimi najiona linanihusu mahali fulani. Mi ulia na umwambia Mungu kama ni la toba sababu hii ya kwamba Mungu ni rehemu, nisamehe. Na mimi kama Sauli pia husema sababu iliyonifanya ni hii, lakini ukinipa nafasi nyingine, mara hii nitajiandaa. Kuna watu huingia kanisani na madawa ya kienyeji. Juzi tukiwa katika corona, nikapanga vikosi kule Manyuria ya kwamba watu hawakujaki kanisa, tukuja asubuhi tuambiane watatu watatu waende huku na huku na huku. Sasa mimi nikawa kwa kikosi kimoja, tukaingia ndani ya nyumba ya kiongozi mmoja na tukapata pale mkoko, msichana wake amekuja ni mgonjwa na ako pale, na ndio sababu ripoti ya group leader ilikuwa tuende tumuombee. Tunampata huyu mkoko anataka kurudi kwake, tunamuuliza ulipokuja kwenu utafute msaada, unataka kurudi saa hii? Yaani ushapata msaada. Tulikuwa tunafikiria msaada wa hii boma ni maombi, kumbe ni boma la kiongozi wa kanisani, lakini msaada wao ni waganga. Sasa huyu msichana hakuangaliwa afije siri, akajimwaga uwanjani na kutuambia, nilikuja alafu mama akanipeleka na huyu akaniambia, na sasa ninaenda na ile dawa angalau nione. Yaani maombi haikutajwa. Msichana hapa akitoka kule ameolewa na kuja msaada, unamsaidianga namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kilichofuata ni huyu kiongozi kuchukia kiongozi wa grupu, ya kwamba huyu kiongozi wa grupu aliniletaje kwa nyumba yake na anajua mimi usikianga na siku nyingine. Angemleta siku nyingine, angenileta siku nyingine. Na mimi nimesikia mkoko ala ruguru wale ndeko kutia. Alafu siendi mo kalesho kusaya ta mama ndo nawe nyokutie huo iwenderenge sina bomhoni. Oh, wa manokoyo. Wabonyuliena budaiwe kukuwa ni iyo maya babolaka no wakula masambo kalibika kuhudu ya ma. Kiongozi hapo ndani ya kanisa, lakini bado anapeleka watoto wake kwa masambo ya wakuhu. Alafu nyinyi ndio mnasalamia mchungaji na mikono mikunjufu, ati ubarikiwe mchungaji. Wakati kuna wageni, wewe ndio unatoa kabisa kuku mbili mbili tatu. Nataka nikuambie sauti ya pili ina mambo inasikia. Kama unajishuku ya kwamba kuna habari zinaingia masikioni mwa watumishi wa Mungu kiroho na ni habari ungependa kufuta, wakati wa kufuta ni sasa, tukianza mwaka 2023, sababu mwaka namba 2023 kwa ibada ya Jumapili ni mwaka wa namba 23. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yawezekana Mungu atakupa soft landing. Mimi hupenda Kiingereza kidogo kidogo tu sababu nawajua nyinyi hamjasoma kule nilisoma. Sema soft landing. Sema soft landing.
Soft landing ni hiyo neema ya Bwana ya kwamba asikuchape saa hii, licha ya kwamba unastahili uchapwe, lakini anaweza kuahirisha machapo akapunguza na akakupa nafasi ukatimiza ndoto zako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapoingia mbele za Bwana kama Sauli, uelewe ya kwamba haina maana hata ujieleze sana, sababu kadri ya unavyofikiria wewe ni mjanja, Mungu anageuza ujanja wako kuwa ujinga, sababu yale anayoleta parallel na yale unayosema. Wapendwa, hata mengine yakitajwa hadharani unaanza toroka kanisani, utarudi baada ya miaka 3. Kwa hiyo wewe mwambie Bwana ya kwamba unajua wewe mwenyewe makosa yako na unajua vishawishi vilivyokupelekea kuingia ndani ya hiyo makosa, na umuombe msamaha. Yawezekana atasikia. Haleluya. Na replacement ambayo alikuwa anasema iwe immediately, anaweza prolong na akakupa nafasi tena katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, mjue hata wale wagonjwa wamewahi kupona, mwisho walikufa. Kitu kinatendekana namna gani? Mungu peana soft landing. Tunakupata unaelekea kufa kesho, lakini Mungu anageuza, sio kesho, inakuwa mwaka ingine. Ili hapa katikati, vile aliambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, sababu hii magonjwa mwisho itakumaliza tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wote kama Sauli, jioneni ya kwamba mna hatia mbele za Bwana na mtafute neema na rehema zake Bwana kwa kutazama msalaba wa katikati. Hapo ndipo kunatoka faraja za kweli na msamaha wa kutosha, na ile inaitwa, nimesema, soft landing. Haleluya. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kama kuna mtu anaweza imbisha wengine hiyo, hatuimbishe, sababu wengine bado mna uoga na mna aibu. Hamwezi kwanza kusema mimi ni msherati watu wakisikia. Mnataka mbumbazwe na wimbo, ndio hapo chini kwa chini mnaanza kusema mimi ni msherati, ati mimi nimeota hii nyumbani. Basi hata kama hiyo ndio style utatumia, masikio ya Mungu si yangu, ni ya Mungu. Heri unamwambia ukweli wa kutoka ndani ya moyo, hiyo Bwana atashughulikia. Na kama tena ukimdanganya ataelewa tu, na bado anajua jinsi atakavyokuhesabia uongo, ujanja na ukora. Kwa hivyo hakuna Mungu aliye zaidi ya wewe. Tuanze na hiyo, upewa ingine mtaongeza tu. Na wewe ukiimba, uimbe ukijua yeye huona siri. Kwa hiyo yale ya siri usifikirie umefaulu, ameyajua na analeta ghadhabu. Yawezekana akuokoe leo na akusamehe na akupe muda wa kupumua. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kweli
Aliye kama wewe.
Sauli alitambua ya kwamba kumbe kuna Mungu ambaye huona sirini, hata hawezi kujificha uso wa Bwana.
Mwenye uwezo kama wako hakuna Mungu
Hata Jona alifikiria anaweza kujificha, atorokee